Nimerudi Mary, nimekuletea zawadi, tititi, zawadi nzuri Mary Kanana. Ilele, ilele, ilele. Vipi kwanza?
Safi.
Uzima upo?
Mungu ni mwema.
Nimekuletea zawadi. Ushawahi kuona zawadi namna hii wewe? Maki, hii ni sabuni ya kufulia nguo, inatakatisha. Safi kabisa ya kwako. Za watoto nini? Hii Mac Cream Cleaner. Hii ni kwa ajili sasa kuoshea majiko, sehemu zetu zile jikoni wapi hii. Nzuri sana, afu tena ina harufu nzuri kabisa. Hii ndio zawadi. Sasa hii kwa zile shughuli zako za upishi. Mama wa mapishi. Hii sasa inakufaa kuoshea vyombo kabla ya kupika, ukishavitumia hii na kidogo povu lukuki.
Kwa mambo ya sahani sahani za ukumbini nini, ma serving dish yale.
Kila kitu
Hapo umetisha sana.
MC Mary Kanana. Zawadi nzuri Mary Kanana.
Mpenzi mtazamaji, karibu jikoni. Kama unavyoona vyombo vyangu vimeng'aa, vimependeza, na sabuni niliyotumia ni sabuni ya Mac. Sabuni zangu ziko hapa zinajieleza vizuri kabisa. Tunayo sabuni ya kufulia, tunayo sabuni kwa ajili ya usafi, tunayo sabuni kwa ajili ya vyombo. Na hasa kama kipengele cha vyombo nimetumia sabuni hii hapa ambayo inaonekana ni ya kijani na harufu nzuri, lakini pia vyombo vinang'aa sana. Twende jikoni sasa nikwambie leo ninakupikia nini. Hapa leo tuna pilau, lakini pilau sio lile ambalo umelizoea siku zote. Leo tuna pilau ambayo tutachanganya na dagaa kamba, wazungu wanasema prawns. Wengi mnawaona hawa, hamjui, wengine hata mnawapikaje, mwingine anawaogopa, hamjui kama wanaliwa. Lakini leo nitakupa pishi jipya ambalo utajifunza na litakusaidia wewe, hata kama una pesa ya nyama unaweza ukabadilisha kidogo, ukasema ngoja leo nipike pilau kama nililoliona kwenye TV, na mpishi wako nitakuwa mimi Mary Kanana. Katika pilau letu la kamba, vifaa ambavyo tutatumia ni hapa, tuna nyanya maji nimeisaga. Hizi ni njegere mbichi kabisa sijachemsha. Hawa ndio dagaa kamba ambao nimewakaanga. Hivi ni vitunguu maji vya kutosha. Hii hapa ni kiungo kinaitwa fish masala kwa sababu hawa ni jamii ya samaki. Hapa pia tuna soya sauce, hii ni manjano au turmeric. Hii ni chumvi ya kawaida. Hivi ni viungo vya pilau. Hizi ni carrot kwa ajili ya kugarnish chakula chetu. Hivi ni viazi mviringo. Hapa tuna vitunguu swaumu vya kawaida kabisa, na haya ni mafuta ya kupikia. Kwa kwanza tutawasha jiko letu. Inaweza ukawa unatumia jiko kama hili au gesi au mkaa, lakini upishi ni ule ule. Baada ya mafuta yetu kuchemka, tutaweka vitunguu maji. Baada ya vitunguu vyetu kuanza kubadilika rangi kidogo, tutaweka viazi. Nakoroga. Baada ya viazi tutaweka njegere. Baada ya njegere tutaweka vitunguu swaumu. Baada ya vitunguu swaumu tutaweka fish masala. Baada ya fish masala tuna pilau masala hapa.
Changanya vizuri. Baada ya kumaliza kuweka baadhi ya viungo vyetu, kama mnakumbuka tuliweka njegere ambazo hazijachemshwa na viazi ni vibichi kabisa. Tutavifunika kwa muda wa dakika 5 mpaka 7 ili viweze kuiva kidogo, alafu tutaweka maji ili tuje tumalizie mchele na prawns wetu pamoja na viungo vingine ambavyo vimebaki. Bila kusahau, siko peke yangu hapa jikoni, niko na wadhamini wetu ambao ni sabuni za kuoshea vyombo, sabuni za usafi, sabuni za kufulia. Jaribu kuinunua nyumbani kwako alafu utafurahia. Baada ya kuviacha viungo vyetu kwa dakika 5, sasa tutaweka maji. Haya maji ni maji ya kawaida kabisa ya baridi, yachemke, alafu mwisho ndo tutaweka mchele pamoja na karoti zetu. Tutafunika, tuache maji yetu yachemke, alafu tuje tuchanganye na mchele pamoja na karoti zilizobaki. Lakini naendelea kukukumbusha kununua sabuni zetu nzuri kabisa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kufua, usafi, lakini vyombo pia. Vyombo vinang'aa, sufuria yako itang'aa, mabakuli, glasi, hata ukifanya hivi unaiona kabisa glasi imependeza kwa sababu imetumia sabuni zetu za Mak. Usitoke kwenye runinga yako, baki na mimi mpaka mwisho wa kipindi chetu uone pishi letu litaishia wapi na linaonekanaje katika sahani yetu kabla halijaenda mezani. Tunafunua maji yetu tayari yameshachemka. Tunao mchele wetu hapa kama unavyoonekana. Tutaweka kwenye viungo vyetu na hii, kama nilivyosema hapo awali wakati kipindi chetu kinaanza, leo pilau letu sio la nyama, tutatumia dagaa kamba. Na hapa tutawachanganya. Kama unavyoona njegere zetu sasa zimeiva baada za kuziacha muda kidogo pamoja na viazi. Kwa hiyo vitaenda sawa tu pamoja na huu mchele wetu pamoja na hawa dagaa kamba. Tutafunika kwa muda wa dakika 15 ili tukiache chakula chetu kiive. Baadaye tutakuja kukifunua tena tuone kimefikia wapi, ili uone pishi letu limeishia wapi mpaka mwishoni, tuone tutaenda kula na nini hili pilau letu la dagaa kamba. Kwa udhamini mkubwa wa sabuni yetu ya Mak, kama nilivyokwisha kueleza hapo awali, niko nao leo hapa kwenye kipindi chetu. Unapata sabuni ya kufulia nguo, unapata sabuni ya kuoshea vyombo, lakini sabuni kwa ajili ya sinki lako inang'aa vizuri, linakuwa kama jipya. Turudi jikoni kwenye pilau letu la dagaa kamba. Kama unavyoona pilau letu linaonekana vizuri kabisa. Namna hiyo. Tumebakiza kiungo cha mwisho ambacho ni carrot. Hizi karoti kidogo kwa ajili ya kupendezesha pilau letu. Na hizi unaweza ukaziweka mwishoni kabisa wakati unakaribia kupakua, na hata zisipoiva pia sio vibaya, kwa sababu huu ni urembo kwenye chakula chetu. Unaweza zikaiva kidogo, baadaye tutazitoa. Kwa hiyo tutafunika tena kama dakika 5, then tutapakua chakula chetu kitakuwa tayari. Mpenzi mtazamaji wetu, pilau letu liko tayari kama unavyoliona. Sasa tutapakua namna hii. Kama unavyoona kuna viazi, kuna njegere, lakini pia tuna prawns leo, hatujatumia nyama.
Muonekano kama huu mzuri kabisa. Sio lazima liwe na viungo vingi, wengine hawapendi pilau lenye viungo vingi, kwa hiyo unaweza ukaweka kiasi tu kama la kwetu linavyoonekana hapa leo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona chakula chetu kiko tayari. Pishi letu la leo lilikuwa ni pishi la tofauti sana. Tumepika pilau lakini sio la nyama. Ni pilau ambalo tumetumia dagaa kamba au prawns kama unavyoonekana kwenye chakula chetu. Lakini hatutakula pilau hili peke yake, tunayo saladi yetu nzuri sana hapa ambayo tumechanganya parachichi, nyanya, carrots, matango. Basi tutakula pamoja na hili pilau. Wewe pia unaweza kuipikia familia yako ukafanya kitu cha tofauti. Lakini usisahau, sikuwa peke yangu, nilikuwa na sabuni yetu nzuri sana, sabuni ya Mac kwa ajili ya kuoshea vyombo. Kama unavyoona vyombo vyangu vinang'aa, havina doa lolote. Lakini pia kwa ajili ya usafi wa nguo zako. Povu kwa wingi, sabuni kidogo sana. Karibu, zinapatikana kila mahali kwenye supermarket na maduka ya jirani pia hapo unapoishi. Karibu mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami mpishi wako Mary Kanana. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.